Mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Profesa Hamis Malebo amesema baraza hilo limeifungia dawa inayoitwa Yahensha maarufu kama Mkongo yenye usajili namba TZ17TM0027. Profesa Malebo amesema dawa hiyo ilikutwa imechanganywa na dawa ya kisasa ya nguvu za kiume inayoitwa Sildenafil kwa jina maarufu la biashara ni Viagra ama Erecto, na kusema kuwa baraza itaendelea kufungia wote waliofanya kazi kinyume na sheria. Baraza pia lilibaini dawa inayoitwa Hensha almaarufu Mkongo yenye usajili namba TZ17TM0027 ambayo ilikutwa imechanganywa na dawa ya kisasa ya nguvu za kiume inayoitwa Sildenafil kwa jina maarufu la biashara ni Viagra ama Erecto. Kitendo hiki ni kinyume na sheria na miongozo ya usajili wa dawa za tiba asili na mbadala. Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuanzia leo tarehe 27 Julai 2022 limefuta usajili wa dawa ya Hensha almaarufu Mkongo inayomilikiwa na kituo cha Nyasosi Traditional Clinic na ihakikishe dawa hiyo inaondolewa sokoni mara moja kuanzia leo, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya Bwana Emmanuel Maduhu. Pia Profesa Malebo ameweka wazi kuwa kwa mganga ambaye anahitaji kutangaza dawa yake ni lazima afuate utaratibu wa kusajili dawa kwa kupima ubora na usalama na baadaye aombe kibali cha matangazo kutoka Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Ni taarifa hiyo ya kuzuiliwa kwa dawa hiyo ya Mkongo ambayo imekuwa ni dawa maarufu kwelikweli hapa nchini Tanzania. Sawa. Maoni yako utatuandikia hapo, nasi tutatazama kile ambacho utakuwa umeshiriki nasi kama miongoni mwa watu ambao wameguswa na taarifa hii, iwe kwa njia hasi ama chanya. Kwa uzuri kabisa, endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri. Mimi ni Emmanuel Chazi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.